Salimika mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa wa habari Swahili. Nyuma ya kamera ni Sharma Chifuliru Aganze ndiye anakuwa akitusaidia. Na tuanze na habari hizi. Kijana mmoja wa chini ya miaka 18 alifyaturiwa risasi jana majira ya jioni na ubandia wenye kumiliki silaha mjini Bukavu upande wa chuo kikuu cha walimu ESP. Bandia hao walikuwa na silaha, walikuja endesha operesheni yao kunako gari moja, kama alivyotujulisha mwanaripota wetu aliyekuwa eneo hilo Deo Kulila. Habari zingine ni kwamba hali haikuwa nzuri majira ya asubuhi ya hii siku ya tatu Februari 10 mwaka tulimo upande wa Kadutu. Barabara inayoelekea kunako soko ya Kadutu ilionekana ikifungwa nao waanga wa mkasa wa moto wa Nyamugo. Hawa wanaomba Teokasi Ngwabidje aweze kuwapa pesa ambazo serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia mnamo jiji la Kinshasa iliwahi kutuma kwa ajili ya kuwasaidia. Waandamanaji eneo hilo walifunga barabara inayoelekea upande wa soko kuu ya Kadutu. Walikuwa wengi wakiimba nyimbo za hasira kwa ajili ya serikali jimboni. Walikuwa na vikaratasi vinavyoandikwa, sisi wahanga wa mkasa wa moto wa Nyamugo tunaomba msaada wetu uliotumwa na serikali kwa ngazi ya juu na kuchukuliwa naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Februari 17 mwaka 2020. Kutokana mnenaji wao Bwana Bugoma anasema kwamba haiwezekani gavana achukue hatua ya kutumikisha kiwango cha pesa milioni 600 dola za Marekani kwa kununua vyakula na tuvitu tungine bila kuwapa pesa zao ziweze kuwasaidia kwa kujenga nyumba na kujibu mahitaji mengine ya kifamilia.
Bon, tunafunga barabara kwa sababu si ba sinistrés ya Nyamugo, gouvernement central ilitutumia franga ya kutusaidia juu ya kujenga manyumba. Alors gouverneur de province akatuambia tutafute liste ya ba sinistrés tumubebee kusudi atupatie franga yetu. Mais jana tulifika kule, olia kutuambia kama atatupatia franga, anaanza tuambia tuchunge, atatafuta vitu ya kutupatia mamuchele mavitu. Or si hatuna besoin ile. Kila mtu anapenda apate franga yake aitumikishe vile anapenda. Alors njo tunafunga pour que tunampatia 48 heures. Kama atupatie franga yetu, tutaendelea na maaction za hivi.
Tulipojadiliana na muhusika na mawasiliano kunako ofisi ya gavana ambaye ni Desire Kyakwima, anajulisha kwamba wanga hao wanakuwa wakitumikishwa ili kuweza kuleta vurugu, sababu walipata vyakula na vitu vingine kwa ajili ya pesa hizo. Tukumbushe kwamba Septemba 10 mwaka 2019 mkasa wa moto uliripotiwa Panyamugo na kupelekea maskani mengi kuungua na wenyeji kubaki kama wakimbizi. Habari zingine ni kwamba mnamo jiji la Kinshasa, mnamo ofisi ya wanasenate ama chumba cha wazee pa Kinshasa, Alex Tambwe Mwamba, kiongozi wa zamani wa ofisi ya wazee, amebadilishiana madaraka naye mwenzake aliyemgomboa kwenye madaraka ambaye ni Leo Mamboleo. Huyu ataonekana akiongoza ofisi hiyo. Hii ni kisha Alex kuweza kujiuzuru kikazi kutokana na kibarua kilichoandikwa cha kumuomba aweze kujiondoa madarakani. Alex Tambwe Mwamba ametumia muda wa miezi 20 kama kiongozi wa ofisi hiyo ya wazee mnamo jiji la Kinshasa. Mabadilishio ya madaraka yameendeshwa huko huko jijini Kinshasa kwa kupeana vifaa mbalimbali zikiwemo vile vile mambo ya ofisi ambayo ni kama uongozi kwa ngazi hiyo. Habari zingine ni kwamba mzaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini Norbert Basengezi Katintima ametoka kupewa tuzo Kwa ajili ya mambo anakuwa akiendesha humo jimboni Kivu ya Kusini na kuchangia kwa maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Amepewa tuzo hiyo na muungano wa madereva Aseprodico maarufu. Mwenzetu Justin Mwamba atujia na ripoti.
Tuzo hiyo imekuwa ni alama ya kukubali kazi ambazo Norbert Basengezi Katintima anatekeleza kwa maendeleo katika jimbo la Kivu Kusini. Ni muungano ya watembeza pikipiki na wenyeji magari kwa ajili ya maendeleo yenye kudumu, Aseprodico ndio imempatia tuzo hiyo. Kulingana na kiongozi jimboni wa Aseprodico Mirindi Balole Bwami, Norbert Basengezi Katintima amejitofautisha katika sekta kadhaa na kuzungumzia kuhusu faida ambayo ameendesha kwa ajili ya wakaji wote wa jimbo la Kivu Kusini.
Nimepita hapa sikukuya kwa ajili yangu peke yangu, lakini ni wakuu viongozi wa Asiprodico, kikundi ya wenyeji magari na watembeza magari, ndio wamenituma kufuatana na carrière politique ya mzee Norbert Basengezi Katintima. Wamemwona kweli kama ni notable na ni honorable wa hii province yetu ya Sud Kivu na Kongo nzima, na kwa hiyo ilibidi waone kama ilifo kumpatia prix ama kitambulisho moya ya kustahili ama brevet de mérite, juu tumeona kama ndani mwake kuna kuwa maendeleo katika enseignement, hotellerie, na ndio ikaonekana kama sisi kama kikundi ya wenyeji magari na waconducteur tumusindikize au besoin. Même tumecréer kitu inaitwa synergie de développement Norbert Basengezi Katintima, yenye tumekuja kuomba ruhusa yake kama anakubali ale tuiinstalle fasi yote mu province ya Sud Kivu, Walungu, Nyangezi, Kaziba, Mwenga, partout tunaweza installer sur autorisation yake, ambayo objectif ni ya kuappuyer na kuaccompagner ma projet de développement za kwake, sababu tumeona kama depuis alianza kazi yake ya politique, depuis aliingia mu politique, depuis iko gouverneur wa province ya Sud Kivu, hakuna fasi kuko déception mu ma projet zake zote, raison pour laquelle.
Kwa fursa hiyo hiyo wametangaza kuanzishwa muungano ambayo inahusika na maendeleo Norbert Basengezi Katintima SDNBK kwa ajili ya kusapoti kazi za maendeleo ambazo ameziendesha.
Kujua namna gani ya kuendesha ripoti za upashaji habari kwa kuheshimu haki za binadamu pamoja na kuheshimu jinsia ni mojawapo ya vitu vilivyopelekea majifunzo kwa wapashaji habari mjini Bukavu muda wa siku mbili. Mnamo majifunzo hayo yaliyoandaliwa nalo shirika la wapashaji habari na kuheshimu haki za binadamu JDH kwa udhamini wa mradi Canada Monde kwa ajili ya sauti ya wanawake pamoja na mabinti. Upande wake Binelia Dija ambaye pia ni mpasha habari na amehudhuria katika kikao hicho amejulisha kwamba yote waliofundishwa watakuwa wakiyatekeleza kwa ubora wa kazi ya upashaji habari.
Na kwa wakati huu katika semina wametufundisha namna gani tunapaswa kuwa media ambazo zinatetea haki za binadamu. Tunapaswa kuwa media ambazo zinahusisha watu wote. Tunawapa watu wote kauli. Na wametuambia namna gani katika kazi yetu tunapaswa kuwa tunatia hiyo ambayo wanaita genre. Kujikaza kabisa katika namna yetu ya kutumika vipindi mbalimbali, habari mbalimbali, tunagusia pia habari za jinsia. Namna gani tunaweza kugusia habari za ujeuri ama tena za ubakaji. Yaani kuna namna ya kuandika karatasi ambayo ni kawaida na kuna namna ya kuandika karatasi ambayo inahusu habari za ubakaji. Umetueleza pia kuhusu namna gani mpasha habari anapaswa kujilindia usalama wake katika sherehe mbalimbali, katika manifestation mbalimbali, namna gani tunapaswa kujicomporter. Ndio kwa maana sisi tunawashukuru waandalizi wa semina hii na kuwaahidi ya kwamba hii mafundisho tulipata hatutaiweka kwetu sisi wenyewe, ila tutaipatia wengine wapasha habari ambao tunatumika nao katika maredaction za kwetu.
Uboreshaji wa nafasi ya kuchinjia nyama pa Elakata inakuwa ikitekelezwa nazo pesa ambazo wachuuzi wanalipa kodi pamoja na kuweka taa za mwanga wa jua, vyote vinaendeka sababu ya kodi ambazo wachuuzi wanakuwa wakitoa. Ndivyo wamejulisha wanaohusika na kupokea kodi ya serikali upande wa Elakat, na wametupilia mbali mashtaka yote dhidi yao ambayo ilionekana ikitajwa nalo shirika la rahia mnamo mtaa wa Ibanda. Christian Mkenge kwa ripoti.
Ijapo shirika la raia tawi la Ibanda linawashurutisha wakaaji nao wachuuzi wasipate kulipa ushuru kwenye nafasi ya kuchinjia ng'ombe ya Elakata, watoza ushuru sehemu hiyo wanafahamisha ya kwamba hakuna pesa zilizochukuliwa pasipo kupana vitambulisho. Moja kati yao ambaye hakupenda jina lake litajwe anafahamisha ya kwamba pesa za ushuru zilizotolewa katika muhula wa mwaka wa 2012 ziliruhusu ukarabati wa jengo la nafasi ya kuchinjia nyama, iliruhusu waweke milango za chuma, iliruhusu pia wapate kurudisha moto ndani ya soko na wapate kuweka njia fulani za usalama.
Mais d'une façon la exemplaire, munaona exemple ya abattoir yetu vile ilikuwa mwane antérieure, mais na vile iko leo iko sécurisée. Tulishatia ma contre-voleur, tulishatia mamilango, tulishatia éclairage, kila bureau iko na courant, tulishatia malampadaire inje. Ile yote ni contrepartie ya quelques taxes juu commune ina contribue, mairie ina contribue na province ina contribue kwa kutosha franc, na ile tunaitosha kila semaine.
Hakikisho hiyo inaenda mbali na matamshi ya shirika la raia, ila shida zinazidi kuwa nyingi kwenye nafasi ya kuchinjia ng'ombe ya Elakat. Wachinja ng'ombe wanafahamisha ya kwamba wanakuwa na ukosefu wa maji na ng'ombe zingine zinatoka sehemu za huko Rwanda bila kufuatiliwa vilivyo na serikali.
Kazi za ukarabataji wa barabara kunako Ruzizi ya kwanza na ya pili zinaendelea kwa mwendo wa kobe. Upande wa Nguba kazi zinakuwa zikiendelea vizuri, sababu tayari wanakuwa katika sekta ya kuweka lami, na upande wa Giamba kazi zinaonekana kuendelea na wanakuwa katika hali ya kutengeneza mifereji kama walivyojionea wanaripota wa kituo chenu. Kwa mara nyingine, Christian Mukenge kwa ripoti.
Sehemu za Nguba karibu na kwa Mangaza hadi kwenye Kap Nguba, uchukuzi umerudi sawasawa. Waendesha magari pia na pigipigi wanaotumia barabara hiyo hadi kwenda kwenye mpaka wa Ruzizi wanafurahishwa. Hapo kuna sehemu mbili za njia ambazo zinaonekana kuwa katika hali nzuri, na hiyo inaruhusu uchukuzi wa pamoja uendeshwe bila tatizo. Injinia Jean-Marie Vianney mwenye Epos Company ambaye anaendesha kazi zenyewe anafahamisha ya kwamba kisha siku mbili wataanzisha kazi toka Ruzizi ya pili hadi kwenye Nguba ili wapate kumaliza kazi zenyewe. Sehemu za barabara Essence Major Vangu hadi kwenye mpaka wa Ruzizi, kazi zinazoendeshwa na Rubuye bado zinakuwa kwenye ujenzi wa mifereji. Wakaaji wa mahali hawafurahishwe na hali ya mwendo wa kobe ambayo wakaaji wa mahali wanafahamisha kwamba kazi zinaendeshwa kwa mwendo wa kobe. Hiyo ni kisha kuwabomolea nyumba ambamo walikuwa wakikaa. Wanafahamisha pia ya kwamba wanahofu na kujiswali lini kazi zenyewe zitakomeshwa. Viongozi wanaalikwa kufuatilia kiukweli namna kazi zinazoendeshwa sehemu za barabara ya mpaka wa Ruzizi hadi kwenye Essence Major Vangu ili kazi za haraka zipate kuendeshwa. Tufahamishe ya kwamba hali za barabara hapa mjini Bukavu zinakuwa mbovu, ijapo kazi za ukarabati ambazo zinaendelea kuonekana mahali na pahali hapa mjini Bukavu.
Habari zingine ni kwamba gari 15 zimeonekana kuripotiwa ajali mnamo barabara upande wa Lwanga Papemba, ikiwa njia kutoka Uvira kujielekeza Fizi. Kwa kutafuta suluhisho hilo, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje amekaa nao wazaliwa wa eneo hizo mbili, ikiwa Uvira na Fizi, ili kutazama namna gani ya kupata suluhisho. Watumiaji wa barabara hiyo wanapitia shida nyingi kati ya Uvira na Fizi. Kwa kutafuta suluhisho kwa shida hiyo, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini ameendesha kikao nao wachaguliwa wa eneo hizo ikiwa Fizi na Uvira pamoja na madereva. Wanajulisha kwamba kwa kupata suluhisho ni sababu maji ya Ziwa Tanganyika yameonekana kuongezeka kwa kupindukia na ndiyo ilifunga njia. Hakuna namna vifaa vya kutengeneza barabara vipite, ndiyo shida kubwa. Lengo lilikuwa kutafuta suluhisho. Shirika jimboni Kivu ya Kusini husika na kukarabati barabara iliwaonesha namna gani barabara hiyo wanaweza wakatumika. Ndiyo maana gavana wa jimbo ameomba kiongozi wa Office des Routes kuendesha kikao na watu wake ili wajue namna gani ya kutumika. Amewaambia waweze kumjulisha kiwango gani cha pesa kinahitajika ili suluhisho ya kudumu ipatikane, kwa sababu gavana ameahidi kufikisha shida hiyo kwa ngazi ya juu. Kwake mzaliwa na mchaguliwa wa Fizi Alimasi Malumbi Matias anajulisha kwamba itakuwa jambo la faraja, sababu barabara hiyo ni faida kwa jimbo nzima. Uanzilishi wa kikaratasi kilichosema kwamba upande wa Uvira na Fizi hawatolipa kodi ya serikali hadi pale ambapo barabara taifa nambari 5 itaonekana ikitengenezwa. Wameandaa kamisheni itakayohusika na kufuatilia swala hilo. Mnamo kikao walichoendesha na meya wa jiji la Uvira, yote yameonekana akizungumziwa ndani. Mwanaripota wetu toka Uvira, Shukuru Fatuma, ikoje habari hii?
Kulingana na matamshi ya waanzilishi wa mpango huu, ni vigumu kuendelea kutoa kodi wakati raia hawanufaiki nayo. Tresor Basubi, mratibu wa kampeni hii, ataja kwamba mpango huu unaendelea hadi maamuzi itakayochukuliwa pamoja kisha majadiliano kati ya miundo ya kiraia.
Tumepata ombi kutoka kwa mkuu meya wa mji ya kwamba tuangalie namna gani tutafanya ili tusibloke maisha ya mji na tuangalie namna gani tutaingia kwenye commission ile itaenda Bukavu. Shirika la kiraia ama shirika za kiraia ambayo zimesaini karatasi hii zitatoa msimamo wake kisha kikao ambacho tutakuwa nacho, sababu hatuwezi kusema kwa jina la raia bila kuzungumza na raia ili tupate msimamo moja.
Meya wa mji kwa upande wake amesema kuelewa tendo lao, ila amewapendekeza kuwaendea wakuu viongozi jimboni ambao wazani kwamba wana uwezo wa kujibu kwa swala lao. Ikumbushwe kwamba kampeni hii ya kutokulipa kodi imeanzishwa tangu tarehe 2 Februari na kuendeshwa katika tarafa la Uvira na Fizi kwa lengo la kudai kutengenezwa kwa barabara ya taifa namba 5. Toka Uvira, Shukuru Fatuma kwa niaba ya RTNK.
La ziada tu na mtazamaji wa Ngoma Kivu, ni hapa ndipo tunahitimisha matangazo ya habari Swahili. Mungu akubariki uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati. Alamsiki.